Mshachangia?
Tutachangia, utaratibu bado, utaratibu tunausubiria tuchangie tena kwa nguvu zote. Watu wamechoka kusimama wima kule uwanjani kwetu, tunatakiwa tukae kwenye majukwaa.
Watu wanasema sasa hivi mnaitwa Makapu FC, nyewe sasa hivi mnachangisha changisha, ina faida gani ya kuwa na tajiri?
Wao walishachangisha sana. Unajua mtu anapofanya kitu kizuri, mwingine anakuwa na wivu. Kwa hiyo na yeye anaomba usifanye kizuri, akutie uzito ili yeye aendelee kuwepo. Yeye hana hata wa kuchezea gololi. Kiwanja cha kuchezea gololi hana. Pale saa hizi unadhania utaenda kucheza wapi? Ukiangalia kama Baweni. Baweni ka unapajua saa hizi matope mpaka ugokoni. Unachezaje mpira pale?
Leo Simba tumeona wamecheza mechi dhidi ya JKT Tanzania, lakini 90% ya wachezaji waliocheza dabi ya Kariakoo hawapo katika mchezo wa leo. Hii ni kuonesha Simba wana kikosi kipana ama mwalimu uoga wa game inayofuata ligi kuu?
Hapana, ni kikosi kipana. Ina maana wale washika mitutu wa mipakani ni askari wetu wanatulinda sisi. Kwa hiyo huwezi ukakaa ukachezesha furungwamba tuwafunge nane ili iweje? Hii ni mechi moja. Hatukwende huko, tunakwenda tu ya mtu ukimpiga katoka. Ina maana tutake tumfunge 5 6, hapana. Ingekuwa kwenye ligi sawa. Alafu pia ni Simba ni kikosi kipana, ndio maana umeona vile. Kama ndugu zetu wanaweza na wao kesho wafanye hivyo kama hawajafuka nguo. Na kuhakikishia kesho kama wao wanafanya hivyo, aanze striker mmoja tu Mayele au acheze mmoja tu Jizazi Moloko. Alafu wengine wote wasiocheza na goalkeeper asiocheza, kama wanamweka Kabwili, wanamweka wapi, waweke kesho. Aisee, mimi nakwambia kitakachowakuta watapigana, watatoka wanapigana.
Kabwili wamemfukuza bwana.
Sijui kama wamemfukuza. Nimeambiwa sasa kama wamemfukuza, nilisikia wamesema kuna wengine wako wengine 8 na wale 8 wamewafukuza au wanawafuatilia.
Nani hawajatajwa bwana?
Nimesikia mimi naona kwenye mitandao bwana huyu, kama we unasema Kabwili wamemfukuza, nimesikia kuna wengine wako 8 wamebaki. Sasa vipi kwenye hiyo, vipi inakuwaje?
Sasa mnaiona nafasi kubwa ya Simba kutetea ubingwa wao wa FA msimu huu?
Sio FA, kila kitu tunachukua. Yaani toka Mo amechukua timu, basi sisi tumepanga kila kombe hatuwabakishi, labda watachukua vile vingine vya maji chumvi sijui cha nini, lakini FA ligi tutachukua na tutashiriki kwenye kimataifa kila siku. Kujisemea ndugu yangu pasi milioni. Sisi tutakuwa tunapanda ndege, wao wanapanda matembele.
Clatous Chota Chama jana taarifa rasmi zimetoka kwamba kashavunja mkataba. Kuna taarifa huenda akadondokea kule mitaa ya Twiga na Jangwani. Mzaramo imekaje?
Labda kwanza niseme kitu kimoja. Yaani sio kwamba mtu ukicheza Simba kwa information ya Simba na kwingine utacheza hivyo hivyo, hapana. Umemwona Emmanuel Okwi akiwa anaondoka anarudi, anaondoka anarudi, na akirudi watu wanasema zee hilo, akija anaupiga mwingi hapa watu wanachanganyikiwa. Timu inamuona anaondoka anarudi. Yaani Simba ni chuo cha soka. Kila mchezaji anavokuja akiwa yeye mzuri na jitihada anayo, basi anaweza kufanya vizuri. Kwa sababu umemwona huyo Chama, si alikuwa hapa yupo. Sasa kule unawaona kabisa mashabiki wa Yanga sasa hivi wanasema kwa lolote si chochote, kule anacheza tu Isira Kisinda, yeye hata benchi hakai. Sasa hapo ndo unatakiwa kuangalia, je, Simba alikuwa yuko hivi? Kwa hiyo Simba tukisema chuo cha soka watu wote wajue. Unapocheza Simba kunakuwa na manufaa na karama ya Mwenyezi Mungu. Lazima utajua mpira, labda uwe na kinyongo tu basi, lakini unataka kucheza mpira Simba utaenda mbali. Sisi ni watu ambao tunawapa wachezaji nafasi wanavyokuja. Yule Chama angekuwa huko alipo, angekuwa vile, asingekosa timu na kusema anakuja Simba, angetafuta timu kucheza huko Ulaya. Lakini umeona kaja kapikwa hapa, kapikika kawa vizuri. Hata ulimuona Ibrahim Ajibu alomchukua Utopolo, alikuja hapa Simba hakuwa vile, alivyokaa kuvigika ndo akamchukua. Yaani kila mchezaji unayomuona Simba anapopita watu wanamtaka, basi akienda huko si unamuona Samatta yuko huko Ulaya sasa hivi, kapita Simba. Kwani alivyokuwa African Lion sijui Mbagala Market watu hawakumuona? Walimuona amecheza hapa, umeona mechi na TP Mazembe kafanya mambo mengi, anachukua watu 6 7, anapiga mashine kamba. Wakasema haiwezekani, huyu wetu huyu. Wamemchukua kule napo kafanya hayo hayo, basi kaenda mbele. Kwa hiyo Simba wakae, wachezaji wote wanaojua mpira wajitathmini katika hii Simba. Mtu akitaka kupata mafanikio makubwa na ana uwezo wa kucheza mpira, basi aje Simba, maisha yake yatakuwa makubwa sana.
Sawa, tumalize. Young Africans wanasema Kibu Denis ni ipi aliyochangamka. Una nini la kusema?
Watasema hivyo hivyo, wakae tu, wakae hivyo hivyo, wanasema mambo hayo, lakini tutakuja mbele tutaona. Kibu Denis ni ipe alochangamka, lakini muangalie Kibu, alafu muangalie na yule Mayele, Mayele anapokosa kosa migoli, usi umeona? Lakini si unamuona Kibu? Kibu sasa anakuja kwenye nafasi, anacheza, anachangamsha, Ana physique, ana kila kitu, Kibu nguvu anayo, kupiga anapiga miguu yote yote. Sasa wewe ukimwangalia yule Mayele anapiga kote kote, akipata mguu mmoja kama njiwa huo huo, akipiga kamaliza. Ndio maana unaonaga siku nyingine yeye na kipa kakosa, yeye kakosa. Kibu bado kijana mdogo, yupo kwenye mafunzo. Yule kule tayari kashakuwa veterani, anamalizia mpira wake. Kwa hiyo tutegemee makubwa hapo baadaye kwa Kibu Dennis.
Bwana, niseme asante kwa timu yako.
Haya, asante sana.
Kiufupi hichi ni kama chuo. Hichi ni kama chuo.